Sensa ni tarehe 23. Wanahesabiwa watu waliolala, si ndio? Na kuamkia siku ya tarehe 20 ngapi? Mnaelewa eh? Sio tarehe 24, sio tarehe 25, sio tarehe ngapi. Hizo 24, 25 mpaka tarehe 1 ni kwamba watakuwa wanaendelea kupita kwa kuuliza. Kama mgeni tarehe 25 kwa mfano kwako sawa, wanakuuliza tarehe 23 nani alilala? Si ndio hicho mratibu? Unasema alilala fulani bin fulani hivi, unaweka taarifa zako. Tumeelewana jamani? Kwa sababu kuna swali kwamba sasa wakija tarehe 25 nawaambia wa tarehe 24 au wa tarehe 23. Ni tarehe 20 ngapi? Kwa hiyo ninawashauri na hii naomba muhamasishe wananchi, ni vizuri kama inawezekana ukawa na kidayari au kikaratasi. Sawa? Ikifika saa 6 usiku kama utakuwa uko macho unaangalia Simba, unaangalia Yanga, unaangalia sijui tamthilia, uandike sasa. Kufikia saa 6 hii waliolala kwenye nyumba yangu ni hawa. Kwa unawaorozesha na taarifa zao. Tumeelewana? Ili mtu akija tarehe 23 unakuwa na taarifa. Akija 24 unakuwa na taarifa. Akija 25 unakuwa na taarifa. Akija 27 unakuwa na taarifa. Wangapi wamenielewa? Wanahesabia watu wa tarehe ngapi? Tarehe 23. Kwa hiyo muendelee kutoa hii elimu kwa ndugu zetu, kwa jamaa, kwa marafiki. Nawatakia zoezi jema, ushiriki mwema, na nitafurahi mwisho wa taarifa ya sensa kwa mratibu wetu hapa Mwangaraba ikionekana kwamba tumefanya vizuri na watumishi ndio wamekuwa kinara.
Kuhusu nyumba za kulala wageni, yenyewe uchukuaji wake wa taarifa utakuwa ni tofauti kidogo na ule utakaotumia Kishikwambi, kwamba kuna fomu maalum zinatakiwa zigawanywe katika nyumba zote za kulala wageni. Pale kuna fomu ya Kiswahili, kuna fomu ya Kiingereza. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mtu ni hajui lugha ya Kiswahili, atakuwa ni anajua Kiingereza, ina maana ile fomu itajazwa, na baada ya hapo zitakusanywa na kuweza kuziratibu. Swali,
Inayoeleweka ni watoto wa mitaani. Sasa kwa wale je, tunawezaje kuwafikia ili kupata idadi kamili, kwa sababu wale ni Watanzania? Asante.
watoto wanaolala katika mazingira, wale watoto wenye mahitaji wanaoishi katika mazingira magumu, ni kweli nao hawataachwa. Kuna mbinu au taratibu zimeandaliwa, watafuatwa katika maeneo wanayolala, watahesabiwa, na tumekuwa tukifanya mawasiliano na mtu wa maendeleo ya jamii, tumesha identify. Kwa hiyo hawataachwa na watahesabiwa.